Wapenzi watazamaji, ni mimi kwa mara nyingine tena, SIXTONNYTZ amekuja mbele yenu tena, na ni mimi tena nimekuja mbele yenu tena kuonekana kwenye macho yenu tena. Mambo ni namna hiyo tena. Wapenzi watazamaji, balaa jipya mjini Yanga wamelifanya. Hatari nyingine Yanga wameileta katika timu ya Yanga, na maanisha Yanga wamemtambulisha mchezaji mwingine tena. Wasioipenda Yanga huko wanaumia, wanateseka, wanachomwa na kitu kinachoitwa sindano ndani ya moyo wao. Makolo na sio wengine. Wapenzi watazamaji, timu kubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla imemtambulisha mchezaji fundi wa mpira anaitwa Mohamed Doumbia. Sio unataja Mohamed Doumbia, unataja hivi Mohamed Doumbia. Yani hadi raha, yani Mohamed Doumbia. Huyo lazima umtaje ukiwa umeshiba. Kama wewe ushabiki Yanga unajikuta ushachafua hali ya hewa ukilitaja jina la Mohamed Doumbia. Kumbe nina vichenji mkononi. Hivi ndo vichenji, ngoja niweke mezani niendelee kuwanogesha wananchi. Basi unaambiwa huyu Mohamed Doumbia ni mmoja kati ya wachezaji bora, haimbwi sana, hatajwi sana, hajaandikwa sana na waandishi wa habari, lakini niaminini mimi, viongozi wa Yanga wamefanya moja kati ya usajili mzuri sana. Tumelamba dume. Eti tumelamba dume. Tumelamba mchezaji mzuri. Maana nikisema tumelamba dume watu wataanza kusema oh, umelamba dume na nani? Tumechukua bonge moja la mchezaji, anacheza namba hizo mbili, namba 8 na namba 10. Unaambiwa, sijamshuhudia, lakini unaambiwa na clip zake zinaonekana ya kwamba huyu kiungo anajua kupiga mashuti, anajua kupiga pasi nzuri, anajua kukaba, yani anasambaza upendo na pia anakufunga kwa upendo, utake usitake. Mimi nawataka makolo hata saizi eti wanajisifia tumemchajili sijui showa, tumemchajili mwingine nani? Mimi wengine hata siwajui. Mimi ninachojua timu yangu ya Yanga inazidi kufanya usajili bora na inawasajili wachezaji bora na wanakuja katika timu bora. Ngoja kidogo nifanye mazoezi kama Mohamed Doumbia akiwa anacheza mpira pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo siku kubaba babake tumewakamatia makolo kwa mara jamani, tumewakamatia makolo kwa mara nyingine tena. Yaani hapa navaa viatu vya Doumbia. Mbona viatu havivaliki? Navaa viatu vya Doumbia hiyo siku ya mechi. Unaambiwa hiyo siku ya mechi, unaambiwa Mohamed Doumbia, Mohamed Doumbia anakwenda na mpira, anakwenda na mpira, anapiga chenga ya kwanza, anapiga chenga ya pili, anambisha kidali pale mchezaji wa Simbilisi, anapiga ya pili, anakwenda na mpira Mohamed Doumbia, anakwenda na mpira Mohamed Doumbia, Mohamed Doumbia anakwenda na mpira, anaweka, anasetiwa na Clement Mzize, anamrudishia Mohamed Doumbia, anakunya shuti moja maridadi kweli kweli. Musa Pilipili Kamali Chali, Mohamed Doumbia amepiga shuti kutoka hapa Kawe na Mbagala. Musa Pilipili Kamali hakuona lile shuti ambalo lilipigwa na Mohamed Doumbia, anamdungua Musa Pilipili Kamali. Wapenzi watazamaji.